Au mwanasiasa yoyote ambaye kwamba ana cheo ya juu, ukaweza kupata kuongea na yeye, basi siku hiyo utajifakhari. Siku hiyo mtu anaona nimefika, lakini mawasiliano baina yake na Allah haoni kama ni chochote wala lolote. Ndugu katika imani, aqrabu ma yaqulu al-abdu, sehemu ambayo kwamba mja anakuwa karibu na Allah fi sujud, ni akiwa katika sujudu. Falidhan ikhwa al-afadil, tushikamaneni na swala ili tusije tukakosa fadla ambazo kwamba zinapatikana ndani yake. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi hii kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Allah ziwe juu yake, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, qala, amesema inna ahadakum idha qama ila salatihi yunaji rabbahu, hakika mmoja wenu idha qama ila salatihi, pindi atakaposimama katika sala yake, yunaji rabbahu, basi atakuwa anamnong'oneza Mola wake au atakuwa anaongea na Mola wake. Fursa kubwa iliyoje wewe kama Muislamu kupata fursa kuweza kuongea na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea njia rahisi ya sisi kuweza kupatana.